Wakati siku ya wanawake duniani ikimalizika siku ya jana, na kila mtu kushow love kwa namna gani basi anamfeel na anaonyesha ni super duper wake kwa siku hiyo ya jana kwa kile ambacho amekifanya kwenye live, basi imemalizika salama sana, lakini imemalizika na makubwa pia. Haya kutoka kwa Zuchu, mwanadada ambaye sasa hivi kwenye game ya Bongo Flava ya wanawake anafanya poa vizuri mpaka inapendeza ile kinomanoma. Ukitizama video clip pia ambayo aliifanya Mlimani City pale, utakubaliana na mimi kwamba Zuchu yuko na power ya kutosha mpaka sasa hivi kutokea WCB pale Wasafi kwa Chibu Dangote, Diamond Platnumz boss ambaye mpaka sasa hivi inahusishwa kwamba anahusika kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha basi penzi la mwanadada huyu linachanua. As you know, Chibu ni mwanaume ambaye mpaka sasa hivi hatujui kabisa eti ni kweli taarifa zake za kuwa single zipo confirmed, lakini hapa tumepigwa na kitu kizito. Zuchu ameposti video ya clip ambayo inaonyesha zawadi ambayo amepewa na mpenzi wake, lakini tatizo ni kwenye huyu mpenzi ambaye ametoa hii zawadi, na Zuchu amekuwa na haidi sana, hataki kabisa kumuonyesha huyu baba ambaye ni bebi wake wa sasa hivi. Wakati siku ya wanawake duniani kila mtu anajaribu kushow love kwa yule ampendaye. Nafahamu pia wewe kuna mapenzi ambayo umeyaonyesha kwa ndugu zako wa karibu, lakini pia dada zako, marafiki na nini, basi naamini ilikuwa hivyo. Kama haukufanya hivyo, unaruhusiwa pia kuwatakia wanawake duniani hapa siku njema, lakini pia wiki nzima hii ya wanawake duniani ikaweza kwenda poa sana. Unaweza pia kumuishi mama yako mzazi, shangazi na ndugu na jamaa kama ambavyo nimekuambia hapo nyuma hapa hapa Gossip Unlock, kutokana pia na siku ambavyo ilikuwa imeenda vizuri sana. Zuchu bwana, baada ya kutupiga na kitu kizito kwenye hii tukio, tena kwa mara nyingine wanadhengo wameconnect dot. Unakumbuka video clip ambayo Zuchu aliposti kupitia ukurasa wake Instagram akiwa na bebi wake ambaye alikuwa anamshikashika maeneo ya shingo hivi, na tukaambiwa kwamba huu mkono tunaofahamu bwana, watu wa karibu na Chibu walivujisha data. Unamfahamu Juma Lokole? Juma akawa na kesi, yeye anakaa karibu mara nyingi na Diamond Platnumz. Kuna time alijiita pia yeye ni super duper cha wa Chibu Dangote, so akasema huu mkono naujua, hizi kucha ni za brother kaka pale Chibu Diamond Platnumz. Na tumeona pia mara kadhaa Chibu bwana kucha zake amekuwa king'ata ng'ata, anasemaga pia anapenda sana akiwa anaandika mistari anang'ata kidogo kucha, unajua vile. Sasa mikono hii sisi sio wageni nayo bwana, na nimecheki hii clip hapa kwenye wambea fulani hivi pale, da kuna watu wanazuma sikwambie mtu mzee wangu. Sasa kuna video kwenye hii video utatizama pia tumbo la mwanadada Zuchu, kwa sababu tuliambiwa Zuchu bwana, taarifa ambazo zipo ni mjamzito. Sasa aligoma pia, aliprove kwamba yeye bwana si mjamzito. Unakumbuka wakati yuko Wasafi juzi kati kwenye issue ambayo ilikuwa inamhusisha Zuchu, na akasema ataonyesha mpenzi wake Mlimani City siku ya Valentine Day na hakuonyesha. Wakati analizungumzia hilo tukio, alionekana kwenye tumbo lake pale kukiwa kuna utunaji fulani hivi, na watu wa karibu ambao walikuwa wamekaa naye pale akina Lokole wenyewe wakasema Zuchu bwana ni mjamzito, it's over, mzito, it's over. Afu kuna wanadhengwe mkasema mbona amewahi hivyo hata life wajala, yani katoka juzi tu kwenye mziki leo anataka anze kunyonyesha. We Zuchu. Sasa ukiachana na hizi mambo, Zuchu kwa sababu alikataa kwamba yeye si mjamzito, sasa hivi ndo ametuprove kabisa wrong kwamba mimi jamani sio mjamzito, yani I'm not kama hivyo ambavyo mnafikiria, mimi si huyo, mimi ni huyu hapa. Ametupostia picha ambayo inaonyesha tumbo lake likiwa very very simple and clear, na Chibu inaonyesha hajadumbukiza madini hapo katikati, kwa sababu tuliambiwa Diamond Platnumz ni mwanaume ambaye tayari ameshona mshono wa maana kama ambavyo unafahamu. Huyu jamaa amekuwa na shabaha, ameitangaza Tanzania Kenya, ameitangaza Tanzania Uganda kule, lakini pia tunasikia sikia tu kwamba kuna majirani wengine hapa, jamaa tayari kafanya kwake, so tukajua hatokosea kabisa kwa Zuchu hapa, lazima ataconnect mitambo afu vitu vitakaa sawa. Lakini Diamond mpaka sasa hivi bwana, kama ni kweli ndo mwanaume ambaye anadeti na Zuchu, hatujaona ujauzito, yani ni kwamba ujauzito is not there, na kama ulikuwepo tulisikia kwamba umeharibika. Sasa taarifa ambazo tunaziona mpaka sasa hivi baada ya kusikia umeharibika, inawezekana kweli, kwa sababu sasa hivi kitumbo is not there. Kwa hiyo inawezekana bwana ujauzito huo kweli umeharibika au haukuwepo kabisa, maana hatukuona vipimo wala majibu ya daktari hapa. Tukisema tunathibitisha ndo yale yanatukutaga. So cha msingi na cha kukiamini sasa hivi ni kujua tu kwamba mwanadada huyu si mjamzito kama ambavyo tulisikia kutoka kwa wanadhengo. Cha msingi ni kwamba Zuchu yuko na tumbo lake, na kama ni kweli ujauzito ulitoka na alipenda sana kuwa mjamzito, basi sawa, tumwombee kwa Mwenyezi Mungu na ni pole yake pia, japokuwa Huu ujauzito wasanii wanaopenda kuuendekeza siku hizi, hata ndoa hatujaziona, yani kwa maana kwamba kudhini imekuwa ni furaha kwao. Hii tuwakanye kidogo, kwa sababu wanalalamikia ujauzito na hatujaona ameolewa lini au wapi, na wakati vitabu vya dini vinatuhitaji tufunge harusi and then mambo mengine yanafuata. Yani ni kwamba utafuteni ufalme wa Mungu, haya mengine mtazidishiwa, au vipi bwana? Zuchu tho mpaka sasa hivi kama